Mgonjwa ambaye amekuja mahali hapa, mume wa Karo, wakisema ya kwamba hata kama ni mila, hata kama ni damu ya ukoo, hata kama ni ushirikina, hata kama ni nini ambayo imekataa, damu ya ukoo imesema ya kwamba lazima angamie. Nataka nikwambie ndani ya Yesu Kristo ataishi. Na mtu anasema amen. Haya mapepo tunayaamuru katika jina la Yesu. Toka! Bwana asifiwe. Hiyo mavision ambayo naona tunayaamuru katika jina la Yesu. Hama! Kwa jina la Yesu tunaamuru kila siri zote katika ndani mwake katika jina hama. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni lenye nguvu na nguvu na uzima. Neno la Mungu linashinda uchawi, lakini wengine wetu wanasema tunaabudu lakini bado tunashikilia sheria ya mila. Nataka nikwambie, hautamfurahisha Yesu Kristo, hautaingia katika ule mlango waliosema mlango ulio nyembamba. Mlango ulio mwembamba, wewe kumwamini Yesu Kristo 100%. Bwana asifiwe. Yesu ainuliwe. Beba mkono wa kuume useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya magonjwa yaliyokokaa ndani mwako, ukimwamini Yesu yatafanya nini? Yataisha. Na mteule asema amen. Hata mwingine alisema ya kwamba hautaoleka wala hautaoa, lakini ukimwamini Yesu Kristo, maana alisema jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Nataka nikwambie utashinda vita kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo akasema mimi ndimi njia na uzima na kweli, yeyote atakayenifuata atafanya nini? Ataishi. Na mtu asema amen. Ndani ya Yesu kuna upendo, ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu Kristo kuna kila aina ya nguvu za Mwenyezi Mungu ya kushinda kila mapepo na uchawi. Bwana asifiwe. Lakini watu wengine wanaabudu dini, wanaabudu wanadamu katika madhabahu, wanaabudu mapasta badala kumwabudu Mungu. Nataka nikwambie usiabudu pasta, usiniabudu mimi hapa. Nataka nikwambie abudu Yesu Kristo, atakuokoa. Bwana asifiwe. Wacha kukuja hapa tunifurahishe mimi wala ufurahishe fulani. Kwa kuja jinsi ulivyonenewa katika ndani ya moyo wako, jinsi ulivyofunuliwa katika ufunuo. Na mteule asema amen. Utakapoingia mahali hapa, Roho wa Bwana ama Yesu huyo alipoona ulipokaa katika sebuleni ama katika chumba chako akasema leo naingia katika haya madhabahu. Before utoke huko, Yesu atatangulia kukuponya. Na mteule asema amen. Alihapo kazi yetu kusema ya kwamba Bwana huyo amekuja, lakini Bwana unamjua, Yesu mponye, na Yesu amekungoja kuzalishwa tu. Na mteule asema amen. Na mteule asema amina. Yesu anakupenda, Yesu anashinda kila dini. Lakini wengine wetu, hata nikawaambia na Ijumaa iliyopita, wanasema Yesu si Mungu, wanatauti huyu Yesu. Wanasema kuna Mungu mwingine kando na Yesu Kristo. Wanasema kuna mfalme mwingine kando na Yesu Kristo. Na nikawaambia kwamba unabii mwenyewe unasema. Akasema ya kwamba tumepewa mtoto mmoja mwanamume ambaye anaenda kuzaliwa katika nyika ya Uyahudi. Na huyu mtoto ambaye tumepewa ni mwanaume. Na katika ndani ya maisha ni huyu Isaya alipoona huyu mtoto akaangalia macho ya ndani, akaona mabegani pake pana nini? Pana ufalme. Naye kitu ya kwanza akasema yeye atakuwa nani? Mshauri wa ajabu. Namba mbili akasema yeye atakuwa nini? Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Na jambo la tatu akasema ya kwamba ufalme wake hautakoma. Namba nne akasema ya kwamba maongezi yake ni ya milele. Na mtu anasema amen. Yaani huyu Yesu ni nguvu. Kando na Yesu Kristo, ukitaka kujua Ufunuo Yohana na 22 mstari wa 13. Thibitisha hapo kwanza. Ufunuo Yohana 22 mstari wa 13 peke yake. Thibitisha ni Yesu ni nani? Yesu ni Mungu kando na Mungu mwingine, ama kuna Mungu ambaye anatarajia? Hakuna kando na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kando na Yesu Kristo, kama unatarajia Mungu mwingine, hakuna. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma soma mwizi na Yesu Kristo.
23, 22,
Mstari wa 13.
13 inasema hivi:
Yes.
Mimi ni Alfa na Omega, kwanza na mwisho,
Mimi ni Alfa na Omega. Ese wa khuranga lundi lwa khumala.
Wa kwanza na wa mwisho.
Ese wanyu amala lundi bao. Lumonya amen.
Amen.
Upende makhono.
14.
Amen. Bwana asifiwe. Soma yeye tu. Omwami Yesu akume.
Amen.
Esese wa khuranga mala lundi soli bao mala ese niso khabeo. Soloma khuli amen. Kando nenaye mpawo wela kundi tawe. Pa kando na Yesu Kristo hakuna Mungu mwingine ambao unaangalia. Kama Mungu wa mila hata kusaidia wewe. Na mtu anasema amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Limenya lyange lili mu Yesu.
Ali mu Yesu.
Limenya lyange lili mu Yesu.
Ali mu Yesu.
Yesu, babana bange bali mu Yesu.
Ali mu Yesu.
Yesu, kanisa yange ili mu Yesu.
Ali mu Yesu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikikaa ndani ya Yesu ninaona njia. Maana anasema mimi ndimi njia na uzima na kweli.
Na kweli.
Kando na yeye hakuna Mungu mwingine.
Amen.
Lakini wewe unaanza unakuwa na hofu na huyu Yesu. Yesu anasema yeye ni mwana Alfa na Omega. Hata dini zingine wanasema ati kuna hata katika Korani Biblia inasema ya kwamba Isa bin Mariam yeye ndiye atarudi, yeye ndiye alama ya nini?
Amen. Amen.
Ya kiyama. Yeye yani lazima katika manabii wote kutoka katika baba wa imani katika Ibrahimu na Isaka na Yakobo, zaidi ya yote katika nabii mkuu anaitwa nani? Anaitwa Musa. Akasema zaidi ya yote yeye hakuna Mungu mwingine, na yeye ndiye alipolala hakuna kiama ingine.
Amen.
Lakini huyu Yesu alipokuja katika dunia akajifanya kama hana utukufu, akajifanya mtu duni, ili akachukua dhambi zako akaipeleka katika msalaba. Ndiposa kuna wimbo unaimba katika Ijumaa tunasema ya kwamba aliubeba msalaba akaelekea Golgotha.
Aliubeba msalaba akaelekea Golgotha.
Yeah. Dhambi zako zote, dhambi zangu zote alichukua, akasema ya kwamba leo mwanadamu anapata huru katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi hata wewe ungesimama useme ya kwamba Yesu ni Bwana. Hasa kama mimi Biblia inasema mimi ni Mwamori. Mama yangu ni Mhiti, sijui nani ni Mperizi. Wewe hukustahili kwa ajili ya kupata wokovu, lakini kwa ajili ya Yesu umepata neema na kufunguliwa. Na mtu unasema amen.
Amen. Amen.
Hata wewe ikizidi haungestahili kuitwa mama wa mtu.
Mm.
Haungestahili kuitwa bibi ya fulani, haungestahili kuitwa wewe baba wa boma, lakini katika ndani ya Yesu wewe unaitwa.
Eh. Eh.
Na mtu unasema amen.
Amen.
Na mtu unasema amen.
Amen.
Hata wengine katika mila ambayo unazaliwa, nataka nikwambie wengi wenu hawawataki.
Amen.
Ama wengi wetu hawakutaki. Katika jamii nyingine hata ukiinuka, hata mwingine anatamani tu uwe chini. Lakini huyu Yesu Kristo ni mwenye nguvu.
Amen.
Nataka nikwambie mtazamie yeye. Anasema mimi ni Alfa na Omega.
Omega.
Kando na Yesu hakuna Mungu mwingine. Kando na huyu Mungu ambaye mnasema yeye ni Alfa na Omega.
Amen.
Na mtu unasema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kinandala ya wayewa. Sibala kinandala ya wayewa. Haleluya wewe ya Yesu anyala. Haleluya wewe ya Yesu anyala. Haleluya wewe ya Yesu Kama ni nguvu za ukoo yote, hata kama ni waganga, hata kando na nguvu za majini, kuna nguvu ambayo inashinda nguvu za majini. Yesu Kristo ni zaidi ya majini.
Amen. Amina.
Mtu unasema amen. Yesu Kristo anashinda kila nguvu, hata mila zenu, hata kama baba yako alikulaani akakuroga, nataka nikwambie Yesu ni zaidi ya hiyo.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwamini yeye, ndani mwako utapata amani.
Amen.
Mwamini yeye, roho yako itafunguliwa.
Amina.
Mwamini yeye, utafanikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza Yesu akasema, na yule ambaye anataka kunifuata na ajikane nafsi yake.
Amen. Kana nafsi yake.
Yaani unajikana namna gani? Unaacha dhambi zako, matendo mbaya, unamwamini Yesu.
Amen.
Kama kuna mila zetu tunaabudu, nuwe wele muhobe, wele wetili, wele weyeta, wele wale wekeba, omwele yule kabe. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Amina.
Na Biblia inasema yeye atakaporudi mtamuona siku za mwisho.
Amen.
Mara mwana yenye Yohana kama na mwe unabii mnalania kama na bora abe siku ya kiyama, siku ambayo inakuja inawaka kama tanuru.
Mm.
Hakuna mwanaume ambaye atakayesimama aseme ya kwamba yeye anastahili, ila tu ni mtakatifu ambaye atasimama mbele ya huyo mwanaume.
Amen. Amen.
Huyu mwanaume ni Yesu Kristo, anakushinda wewe. Ewa kalona bechanga Mungu Isaka lokendo bolo lisemu no momasi aliyo huilewo nduku maholi amina wakayona kena bolo liseni yonyala aliyo huilewe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Aliyo huilewe Paulo kama mambo Korinto 11 akasema kuna Mungu mwingine, mwanamume mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndiye kichwa cha nyumba, huyo ndiye kichwa ya kanisa ambaye anakuponya na anakufungua. Hata kama baba yako alisema leo hautafanikiwa, watoto wako hawatasoma, unataka nikwambie watasoma katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe. Hata wengine wakisomesha watoto, hata wengi ndugu zako ama ndugu yako hawezi furahia, lakini ukimwamini Yesu hata watasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kaa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Imo ndani ya Yesu.
Inaburudika mwa Yesu inaburudika.
Yeah. Ukiwa ndani ya Yesu unaona mwangaza.
Ukikaa ndani mwa Yesu unaburudika.
Amen.
Ukikaa ndani ya Yesu unaona amani.
Amani.
Bwana asifiwe.
Amen.